Makubwa kwa ajili ya mwaka huu. Umenena mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Hivyo Baba, kwa ajili ya uwezo wako mkuu, wacha kila mahali watu wako watakaposikia neno lako Bwana, ukawafungue katika jina la Yesu. Hata wale waliotasa Baba, ukawaachilie watoto kwao Baba, familia zilizo na mateso Baba.
Kuanzia mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwapanga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka huru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, wafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya faraja badala ya maombolezo, kazi la sifa badala ya roho nzito.
Hapo Bwana asifiwe sana. Huyu ni nabii Isaya alipokuwa anaona maono, akaona mtu aliyekuwa na roho wa Mungu juu yake. Bwana asifiwe sana, ambaye alikuwa anatabiri mambo ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika neno la Mungu linasema nini? Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunaona msingi, kabla injili haijahubiriwa mtu aanze wekwe roho wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Na huyo roho wa Mungu atakuwa amempaka mafuta. Kama mtu huyo aliye na roho wa Mungu na huyo roho ndio atakayemtia mafuta, huyo mtu anaweza akafungua mtu aliyerogwa, mtu aliye ndani ya madhabahu, mtu aliyeonewa, mtu aliyefungwa na vifungo tofauti tofauti. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nataka nikwambie nini? Bwana alikuwa ananena na sisi akasema kwamba huu ni mwaka wa Bwana. Kama ni mwaka wa Bwana, hawezi kufanyika kazi kama hakuna roho wa Mungu juu ya mtu. Haleluya.
Hallelujah.
Roho wa Mungu aliye juu ya mtu. Biblia inasema kwamba roho wa Bwana juu ya mtu. Ama anasemaje hapa? Roho wa Bwana juu yangu. Roho ya Bwana Mungu juu yangu. Huyo ni Yesu. Wakati wa Injili anapohubiri Injili, anatabiriwa na Isaya kwamba roho wa Mungu atakuwa juu yake, na huyo roho atamtia mafuta ili ampatie kazi ya kufungua watu.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo watu unapoona wanateseka katika madhabahu, ni kwamba huyo mtu anayefundisha, huyo mtu anayehubiri, huyo mtu anayeshuhudia, je, ako na roho wa Mungu? Haleluya. Ndio unaona watu wanateseka saa hii. Unakuta mtu anatoka anywhere anakuambia hata anakuvunjia madhabahu. Haleluya. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza nikasema nini? Mimi siwezi kwenda kusumbuana na mtu atichimba hapa. Anatoa sabata zimeoza. Chupa sijui zilikuwa za nini? Naambiwa choma. 20,000 imeenda. Haleluya.
Hallelujah.
Hapa Biblia inasema kuna mambo ya kuchimba hapa. Ni mtu apakwe mafuta na roho wa Bwana. Wacha hii tena, hii mafuta ya kupakana hii ya chupa. Wachana na hiyo kwanza. Roho wa Mungu atampaka yule mtu mafuta.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Elisha alipopata mafuta kutoka kwa Mungu, watoto wa manabii walitoka kwao wakamfuata Elisha kwa sababu ya yale mafuta ilikuwa juu juu. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unaposikia neno la Mungu, unaposikia injili ya kweli, mpaka hata ukienda kanisa gani uone roho wa Bwana yuko juu ya yule mtumishi, nyenyekea yale mafuta.
Maana kuna kufunguliwa pale. Lakini kama hakuna kufunguliwa, hapo hakuna kitu. Na watu siku hizi hawataki deliverance. Unampata? Watu wanataka maombi. Mimi huwa nawekaga mtu stage. Huyu mesikia mafundisho ya kutosha, sasa ile shida imebaki ni deliverance. Na ile roho iliyo ndani yake kama ni ya upinzani, siku hiyo haji. Atakuja siku nyingine na akikuja namfukuza. Bwana asifiwe sana. Paka unasikia yule mchungaji hata nyang'anywa kipande, nitanyang'anywa kipande, nilikwambia uje deliverance na hukukuja. Kwani tunakubembeleza? Haleluya. Na hiyo deliverance ndio inakusaidia. Inafungua mtu ambaye umefungwa na miungu ya kwenu. Inakufunga pengine ni jina ambalo inakutesa. Pengine ulipewa jina ambalo huyo mtu alipotea, ama huyo mtu hakuzaa, ulipewa hiyo jina. Haleluya. Sasa wewe utakuwa ukiteseka ukiwa kama ni tasa, utakuwa tasa kwa mambo yote. Hata kama ni biashara unafanya haifanyiki. Unanielewa? Haifanyi nini? Haifanyiki. Maana zile roho ziko pale pale ndani zinakuangalia. Siku ile unaota ndoto umekula mseto, asubuhi unaamka umechafuka roho. Nina nasikia tu kuchefu chefu. Lakini jana nilikuwa naota tukila nyama na mama fulani nilimwona kwa mbali akiwa amejifunika nguo hivi, sijui. Mpatieni ndimu. Ai, ndimu hakuna, uende kutafuta. Utakuwa ukibebana na mapepo kwa sababu hutaki neno la Mungu. Haleluya. Unajua kuna shida ya sahihi watu wanataka waelewe. Wewe unaoteshwa ama unatabiriwa kwamba kwenu kulizikwa vitu. Haleluya. Vitu kweli zilizikwa, si ndio? Lakini kabla hatujafika kwa hizo vitu, wakati zilizikwa hizo vitu, zilizikwa ndani yako. Halo? Zilifanya nini? Zilizikwa ndani yako. Hiyo ndio Mungu wako unaabudu. Na ndio mara kwa mara unaota hiyo. Haleluya. Mara kwa mara unafanya nini? Unaota hizo vitu ziko hapo hapo ndani. Halo? Na ndipo siku moja nilikuwa nafundisha hapo. Unaona wala watu wanavutaka sigara sana? Mtu anavuta pakiti moja. Kama ndugu yangu mwingine alikuwa anavutaka pakiti moja na nusu, pakiti mbili. Anavuta na nani? Ndugu. Anavuta na nani? Kuna wale wazee wa ukoo yote wako hapa ndani. Ukivuta mmoja ukimaliza mzee fulani anataka. Ukivuta ukimaliza mzee fulani anataka. Ukivuta mzee fulani anataka, mpaka ya ukoo wako mzima. Wazee wote 20. Pakiti moja si 20. Haya, bado ile ni ukoo mkubwa. Au niweke baba madafu 20. Bado weke baba mafundo, wale babu mkuu na wenyewe wanataka. Kimaliza, kimaliza, kimaliza mpaka ukunywe maji. Ai nini? Kishamaliza hizo sigara 40, kuna mzee mwingine alikuwa anafuta ya kiko, ile ya Mkamba, ni bangi. Naambiwa bangi iko bura. Hiyo mpaka hiyo bila kunini. Wakati kulikuwa kuna magari. Bwana sio sana. Nafika huko hakuna ya kupiga, hii ni ile ya mrija. Kama ya kule kwa wajomba zetu. No, shilingi 50. Unarudi tena kwa mevuta moshi. Ukifika njiani babu mwingine anataka sigara. Sigara kufika saa 5 usiku pakiti 2.5. Huyo ni mtu. Na hiyo kitu kutoka ndani ya huyo mtu sio kitu rahisi, mpaka kuwe na roho wa Mungu ndani ya mwanadamu ili aweze kufungua yule mtu. Nasema nini? Hebu zoea huo mstari wa 2.
Ukusome nicho.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ehe. Ehe.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ehe. Ehe. Haleluya.
Haleluya.
Wale wengine wanataka kugangwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wale wanataka kugangwa, kuna hao wanatakiwa kuwahubiriwa habari njema wale wanyenyekevu, ndio uweze kuelewa thamani ya Injili. Injili haiwezi kuhubiriwa tu hivi mpaka ukuwe mwenyenyekevu ndio upate ile uokovu. Haleluya.
Haleluya.
Mpaka ukuwe mnyenyekevu ndio ufundishwe neno la Mungu ndio uweze kutoka katika madhabahu za kweli. Kizazi hadi kizazi. Sasa hii tumefika sijui ni vizazi ngapi. Lakini unaona ukianza kupiga picha, unaona pale juu shida tupu. Ukiingia katikati shida tupu. Ukiangalia shida tupu. Mali sasa umefika. Hapa unafikiri kuna kazi sasa. Haleluya.
Haleluya.
Na ndiposa unakuta katika familia nyingi pale mbele kuna kama ni kanisa. Pale mbele kuna kama ni msikiti. Lakini angalia hii kizazi chote wako katika hiyo msikiti. Haleluya.
Haleluya.
Hebu angalia hii kizazi chote kiko ndani ya hiyo kanisa. Ha? Bwana Yesu. Na ndiposa hapa Yesu anasema nini? Anasema waliovunjika moyo wanataka kugangwa, waliofungika, waliofungwa na miungu zao wanataka kufunguliwa. Haleluya.
Haleluya.
Na ukiangalia hawa wanyenyekevu, si kwamba ni watu ambao wako huko Misri, ni watu wako katika nyumba ya Mungu. Aba wanyenyekevu hawa ni watu walio katika nyumba ya nani? Na ndio wenyewe wanataka kufunguliwa. Tuko unanipata? Maana waliingia kanisani na itikadi zao, waliingia na mairizi yao, waliingia na mipangilio yao katika maisha yao. Na ndiposa Roho wa Bwana ikalazimu huyu Yesu akuwe na Roho wa Mungu aliyepakwa mafuta aje. Ni watu waliokuwa wanyenyekevu, wako katika sinagogi lakini wamefungwa. Haleluya. Wako katika sinagogi lakini ni wagonjwa. Wako katika sinagogi lakini hawana uzima. Wako katika sinagogi lakini hawana tumaini. Bado wako na miungu za kwao, bado wanatamani miungu za kwao. Ndio Yesu akakuja. Maana anasemaje? Kuna wale waliovunjika moyo walikuwa wapi? Haleluya. Hawa watu wanyenyekevu walikuwa wapi? Ni watu walionyenyekea wakakaa katika nyumba ya Mungu, lakini walikuwa na shida. Wamenyenyekea, wameketi, wamenyenyekea kabisa, hata wakiingia kanisani wako mpole, kiatu isiguse chini sana. Lakini Biblia inasema kwamba ni Roho wa Bwana juu yangu, na amenitia mafuta kuwatangazia hawa watu kufunguliwa kwao. Haleluya. Watu waliofungwa na mila na desturi kwamba kabila hii na kabila hii hawawezi kuoana. Yesu alikuja kufungua. Kala molobona na bajalu. Ama mjalu kalobo mwayo mzenyu sio sio mnuke na nyuma. Ndio nubwana nyuma. Bwana Yesu.
Amen.
Na wakaita jina lingine wanaitaka tu mrondo suni. Ndio nubwana nyuma huo. Bwana Yesu.
Amen.
Sasa Yesu akakuja, na alipokuja alikuja kufungua watu waliofungwa na mila.
Watu waliofungwa na maagano, watu waliofungwa na madesturi, watu waliofungwa hata wakiwa ndani ya kanisa. Nasikia mtu anasema mwacha mila ni mtu. Fika mwisho wa mwezi anaenda kuchinjia mbuzi yake kwa pango, napatia wazee. Wasikia watu wanasema alienda kwa wazee. Wao nafikiri wazee ni kina nani? Fikiri ni wazee wa mtaa. Wazee ya huko kwa pango. Hebu endelea na Isaya.
Mstari wa pili. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, siku ya kisasi cha Mungu wetu, wafariji wote waliao.
Yes. Hapo, haleluya. Ni mwaka wa Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Mwaka wa Bwana uliokubalika. Watu waweze kuelewa neno la Mungu na kulijua na kujua msingi wa kanisa la Kristo uko wapi. Si kudanganyika na manabii za uongo. Ati o chimba aha, o chimba aha, o vabu njiro, o ilirudishwa, o sijui nini. Paka nilisikia mwingine anasema hivi, unajua kurudi kuvunja madhabahu kama ililetwa na mbuzi mpaka twende tuue mbuzi. Kama ililetwa na ng'ombe mpaka tuue ng'ombe. Si hivyo tayari umerenew hiyo madhabahu, tazidi kumaliza watu. Tangu mokunda nyama, ha? Wazamuri wakana wakakabwi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nini? Inasema ni mwaka wa Bwana. Watu wajue hukumu ya Mungu, kwamba kukaa katika maagano ya wazee wa zamani bado utahukumiwa. Ndio Biblia inasema nitapita katika nchi. Bali kusoma Biblia pale inasema nitapita katika nchi ya Misri, lakini hapa tuko Taita. Nasema nitapita katika nchi ya Taita na nitakuhukumu miungu. Mahali popote kuna miungu ndio unasikiaga nduru saa yote. Na si kwamba hawajui, wanajua. Na hapa Biblia inasema nini? Ni mwaka wa Bwana. Watu kufunguliwa. Ni mwaka wa Bwana kujua watu, kujua haki ya Mungu. Ni mwaka wa Bwana watu kujua hukumu za Mungu. Ni mwaka wa Bwana watu waliofungwa kufunguliwa. Ni mwaka wa Bwana wamama walio ambao hawana watoto wapate watoto, waliotasa wapate watoto. Oh, Babonia, mwaka wa Bwana. Ni mwaka wa Bwana. Hata wacha kusikiza mambo ya huko. Kama Biblia inasema kwamba walikuwa ni wanyenyekevu, na walipokuwa wanyenyekevu walisikia mambo ya nabii yule aliyetumwa kwao. Biblia inasema kwamba ni mwaka wa Bwana, mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kupendeka na Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Mwaka wa kubadilishwa majina.
Amen.
Huwezi kujua uliitwa nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Siku moja nilikuwa nazungumza na dada, na dabango, maana nikianataka kwenda safari mpaka niende niombe nini? Mwaibanga mnahitaji ile. Wivu. Ni wivu ama? Mama na ndio wanajua. Inaitwaje? Paka o? Sasa kumbe walimbatiza hiyo. Hey. Kabisa. Kwamba dada nimemwona pale mimi. Hawasemi hivi, hawasemi ati hivi. Wameshamjua. Sasa huwezi kujua unaitwaga nani. Bwana asifiwe sana. Sasa ni mwaka wa Bwana. Mwaka wa kubadilishwa. Haleluya.
Haleluya.
Ni mwaka wa kubadilishwa.
Amen.
Ili uweze kujua Mungu wako kamili, uweze kujua baraka ambazo Mungu amekuwekea. Wacha kuwa na inaitwaje? Moyo mdogo. Wacha kuweka huyu Mungu mdogo, weka huyu Mungu mkubwa. Biashara kama ni biashara, biashara yako iweke kubwa. Haleluya.
Haleluya.
Usiweke biashara ndogo, hata kama umeanza na kidogo, lakini iweke kubwa. Sasa Mungu ataingilia pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu wengi hata wa biashara lazima ukuwe na upako wa biashara.
Amen.
Haleluya. Ukuwe na nini? Na ndiposa Yesu akasema tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Ukishaupata tu, haya mengine baadaye. Haleluya. Ukishaupata ufalme, haya mengine baadaye. Na ukishafunguliwa, ukishaondolewa tasa ya umaskini. Haleluya. Ukishaondolewa tasa ya ukoo wenu. Bwana asifiwe sana. Naonaga kuna dada wangapi? 1, 2. Wamezaliwa pale pale sokoni. Mama yao wakazeekea pale pale sokoni, wakabaki pale pale sokoni, wakaolewa pale pale sokoni. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ni wholesale ya Bangwaki supermarket. Bwana asifiwe sana. Na maendeleo sio ati hawasomeshi watoto, wanasomesha. Yaani kipawa juu ya kipawa. Mzee alizekea, mama alizekea pale. Paka yaambia yeye, paka wanafundishwa, wanaambiwa mtu kacha kuserasha bantu. Hasibe mrasha haya pana kwa mdedia kisaya. Manko adeda huko. Bwana asifiwe sana. Na wakati wale wazee walikuwa wanaondoka, waliwachiwa baraka za pale pale sokoni. Na pengine waliwachiwa kibanda moja. Sasa hivi mko na vibanda ngapi? Mama nani, kuna vibanda ngapi? 3. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Unanipata? Na si kwamba ndio nataka nikueleze kitu. Na unapoona watu wengi wanapigaga huduma vita, wanaipiga vita kwa sababu unaona kama hao ni wadada wa sokoni. Na ni kitambo. Haleluya. Kitambo sana. Nikiwa 90, kwa sababu nilikuwa mdogo, 96, 97. Huyu naye alikuwa mwatongolo mdogo, alikuwa anakataka makonge. Alikuwa dogo huko. Nimekuja kukutana. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona imani, imani, imani. Kazi kidogo, weka Mungu mkubwa. Ukishaweka Mungu mkubwa, yule Mungu anashuka. Endelea na Isaya.
Mstari wa 3. Kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Hapo, haleluya. Hao watu wako katika Sayuni, kwa nini wanalia? Halo? Ni watu waliokaa bila kujua kwamba hapa kuna dhambi. Ni watu waliokaa bila kujua kama hapa kuna hukumu ya Mungu. Ni watu waliokaa bila kujua, kama ile mama aliyekuwa mama Msamaria. Yule mama Msamaria alikuwa ndani ya Sayuni. Hata wakati alipokuwa anazungumza na Yesu, yeye alikuwa ni mtu wa dini yake. Haleluya. Ni mtu wa dini yake. Amebadilisha wanaume ngapi? 5. Na wa sita alikuwa kwa nyumba. Anataka mtu aliyetiwa mafuta. Haleluya. Yeye anazungumza, anazungumza, narudi namuuliza, kwani wewe hujajua mambo tunaombaga kutoka kwa milima na tunangojea Masia anakuja? Na Yesu akamwangalia, akamwangalia. Akamwambia, mimi nataka hiyo maji. Hai, wewe Wayahudi na Wasamaria hatukuwagi pamoja wala hatuoanagi. Kwa nini unaniambia hivyo? Kwa nini unanizungumzia? Bwana asifiwe sana. Maana yeye mtego wake alikuwa anataka kupata mwanamume, manake ni saa 6. Wanawake wale wajane wanataka mtoni saa 6, wakati wachungaji wanaleta ng'ombe mtoni. Ndio dada anasema anaona jamaa meka leo nimepata masikio nyeupe. Kumbe amekutana na nabii aliyekuwa na roho wa Mungu juu yake. Haleluya. Akampiga dozi, akampiga dozi, akaambiwa hapana. Hata hivyo vile unasema basi lete njoo nikuombee. Lete bwana yako tuombe. Nakaga tu, nakaga mansara, mansara. Hata sina bibi, sina bwana.
Yesu akamwambia, mimi naona ulikuwa na 5 na 6 iko. Ala? Kwani wewe ni nabii? Haleluya. Na uelewe huyu mtu alikuwa ndani ya Sayuni. Haleluya. Huyu ni mtu wa itikadi ya dini. 5 na 6 kwa nyuma. Yesu anamwambia, njoo nikufungue, maana nimetumwa hiyo kukufungua. Kuja nikuombe. Hai, hapana. Yesu kaniambia. Sasa kwani imekuwaje? Wewe ni nabii? Yesu akamwambia, wewe ndio unaniita nabii, mimi sijui. Haleluya.
Haleluya.
Nataka uelewe watu waliokuwa Sayuni. Biblia inasema kwamba wapewe maua
Badala ya majivu.
badala ya majivu. Wako ndani lakini wako na majivu, wako na huzuni. Haleluya.
Haleluya.
Ni watu wa kupitaga na madirisha, ni watu wa visimu vya ndembo na vibanga visimu vya ndembo, lakini kanisani bobe na wala makutana na Yesu. Na Yesu anasema niko na Roho wa Bwana iko juu yangu, amenituma niwafungue, amenituma niwatie mafuta, niwagange anaoonewa. Haleluya. Ndio unakuta kanisa kama halina uzima, hawa watu kama hawana uzima, hawa watu hawajafunguliwa, bado wako na shida. Hata wakiomba hawezi kufika kile kiwango Mungu anataka. Haleluya. Ndio siku moja alikuwa anazungumza, mama ameletewa nguo ya sikukuu, anavaa ndani, anarudi anavaa ile ya zamani, ati anavaa hivi isiharibike. Bwana asifiwe sana. Lazima utupe ile ya zamani. Lazima utupe ile ya zamani, uvae ile mpya. Tabia ya kizamani lazima uondoe katika maisha yako. Ndio neno la Mungu linasema kufunguliwa. Ndio inasema kuondolewa majivu na kupewa nini? Na kupewa maua. Hebu endelea na Isaka.
Mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwaa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Mstari wa 4. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. Watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo kuliharibika, hapo ndio utajenga. Haleluya. Mwili ambao uliokuwa umeharibiwa na waganga na kuchua ngoru kilandu, huo mwili huo huo ndio unatakiwa utumiwe na Roho wa Mungu. Haleluya. Huzuni inayolia katika moyo wako, nitafanya nini ama nitafanya basi ya zamani ayaondoe, mwili wa zamani auondoe, weko mwili mpya, weko masikio mapya yanayoweza kusikia sauti ya Mungu, weko macho mapya yanayoweza kuona mbali katika mambo ya kiroho.
Amen.
Haleluya. Hata tunaweza tukaishi katika ulimwengu, lakini hata ulimi utabadilishwa, utanena mambo ya Mungu, utatabiri mambo ya Mungu. Haleluya. Hutakuwa na mahangaiko. Piunivasaina labinia, piunivalaida ntarimini, feleva anlamanta, piunivantaleva. Yani huo mwili wa zamani ukiondoka, uvae mwili mpya unayeweza kusikia sauti ya Mungu, unayejua ukweli. Hata nabii ya uongo akikuja kwako nyumbani, Roho wa Bwana aliyo ndani atakwambia huyu ananidanganya. Haleluya.
Haleluya.
Hata nabii ya uongo akikuja kwako akwambia vitu zilizikwa hapa, Roho wa Bwana atakwambia hapa vitu zilizikwa na tuliomba na zilisha. Haleluya. Manake vitu ambazo zilizikwa chini zilizikwa katika mwili wako.
Na lazima zikishapigwa vita katika mwili wako zikiisha, hata kwa mchanga zinafanya nini? Na ndipo unaonaga kama Mungu anatusaidia hapa, tunaomba miti mali vitu zilizikwa, unaona ile miti inakauka. Na ikisha kauka basi afya yako inarudi. Maisha yako yanakuwa mapya, miaka yako iliyopotea inarudi. Bwana asifiwe sana. Na Bwana atubariki. Makubwa kwa ajili ya mwaka huu. Umenena mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Hivyo Baba, kwa ajili ya uwezo wako mkuu, wacha kila mahali watu wako watakaposikia neno lako Bwana, ukawafungue katika jina la Yesu. Hata wale waliotasa Baba, ukawaachilie watoto kwao. Baba, familia zilizo na mateso Baba, ukawaondoe katika mateso. Naona Bwana maisha yamekuwa magumu, hata nyumba zimefungwa kwa ajili wamekosa fedha, wamekosa dhahabu, hata watoto wamerudi na wameshindwa kurudi tena katika mashule yao. Bwana Yesu ukawaachilie fedha na dhahabu. Bwana Yesu ukainue watu wako. Bwana ukainue manabii, ukainue wajumbe wako, ukainue wainjilisti, ukawainue Baba katika jina la Yesu. Baba, ninakuheshimu kwa sababu ni Mungu unayesikia na unayetenda kazi. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.